Kwa dakika hizi chache tutaangalia kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 6. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 6 ni kitabu ambacho mwaka huu kimebeba moto wa mwaka katika union yetu na union ya kaskazini. I will go by involving. Nitakwenda kwa kujihusisha. Sasa leo naomba tuangalie Nabii Isaya alipitia uzoefu gani? Je, ni mambo gani yanatakiwa yafanyike kabla haujaenda kwa kujihusisha? Isaya sura ya 6 fungu lile la kwanza mpaka la 8. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakualika tena asubuhi ya leo. Sema nasi katika jina lako Yesu Kristo, amen. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliaye, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea. Nabii anasema Isaya huyo, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Fungu la 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa koleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kauli mbiu ya I will go by involving imetokana na Isaya sura ya 6. Imetokana na uzoefu wa nabii. Nabii ambaye alishuhudia mambo ambayo yanafanyika mbinguni. Nabii ambaye aliona watu ambao wanahudumu mbinguni, akaona malaika wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wakati alipoona maandiko anasema, nabii akasema, ole wangu mimi, maana ni mwenye midomo michafu, alafu nimemuona nani? Bwana. Tena ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Maandiko anasema yule kerubi akaondoka akachukua kaa la moto. Kwa nini anaondoka? Ni kwa sababu nabii wa Mungu ametambua upungufu wake. Wapendwa, nabii ni zaidi ya mchungaji Kikiwa. Nabii ni zaidi ya headmaster. Nabii ni zaidi ya second master. Nabii ni zaidi ya academic dean. Nabii ni zaidi ya district master. Nabii ni zaidi ya viongozi wa ulinzi wa shule hii. Nabii ni zaidi ya department ya jikoni. Nabii. Lakini nabii huyu anagundua mapungufu yake.
Jambo la kwanza ambalo natamani asubuhi ya leo Bwana tusaidie katika mwaka wa uinjilisti, na muda sio mrefu tutawaletea program ya uinjilisti kupeleka habari njema katika maeneo haya, maeneo yanayozunguka shule yetu, mpango ambao mkuu wetu wa shule tumeamua kuufanya ili tuwaingize katika kujihusisha kufanya kazi ya Mungu. Ni lazima tuanze na kulia kama Isaya ya kwamba ole wangu mimi. Yaani Bwana ananitaka Pastor Kikiwa, lakini nina midomo michafu. Bwana anakutaka wewe, lakini una midomo michafu. Kitu ambacho kumbe kilitokea hata kwa nabii Isaya. Tofauti ni kwamba nabii Isaya alipogundua kuwa ana midomo michafu akalia, akasema ole wangu mimi, nina midomo michafu na nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Ninafahamu kuna watu ambao wameshaanza kulia kama Isaya, wameanza kulia. Nimekuja asubuhi ya leo kuambia habari njema. Ukishalia kwa kutambua changamoto, kutambua udhaifu wako, Bwana atamtuma serafi, atamtuma kwa ajili ya kuja kukuchoma mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haendi kwa mtu ambaye hajatambua na kulia kuhitaji msamaha. Wapendwa, kabla hatujaenda kwa kujihusisha, ninapendekeza sote kama shule, kama wanafunzi, kama watumishi, hebu na tuone ya kwamba kazi ambayo Bwana anatutuma ni kazi takatifu, na sisi tuna midomo michafu, sisi tuna mapungufu. Mdomo huu hauwezi kubariki, mdomo huu ukalaani, mdomo huu hauwezi kubariki, na mdomo huo huo ukasengenya, ukachafua, ukapandikiza chuki baina ya mtu na mtu. Mdomo huu ukabadili haki kuwa sio haki, mdomo huu ukabadili ukweli ukawa sio ukweli, na uongo ukawa uongo. Sikiliza, mdomo huu ni lazima tulie kama nabii Isaya asubuhi ya leo. Bwana atuchome kwa kaa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mipango ambayo inakuja katikati ya wiki ya uinjilisti kwenda kwa kujihusisha, Bwana atatutumia. Kumbuka wito unakuja kwa Isaya, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kumbe kazi ya uinjilisti ni kazi ya Bwana, sio kazi yetu. Kazi ya uinjilisti ya wokovu wa mwanadamu ni kazi ya Bwana. Na hivyo ninapokwenda kupeleka kitabu, ninapokwenda kusambaza kijizuu, ninapokwenda kuhubiri nyimbo zenye jumbe za wokovu, ninaenda kwa ajili na kwa niaba ya Bwana. Haleluya! Ni lazima kwanza nitakaswe midomo yangu, ili midomo hii iweze kuwa chombo cha Bwana cha wokovu wangu na wokovu wa watu wengine. Nani anasema asubuhi ya leo, Bwana nisaidie, mimi nimegundua ninahitaji kuchomwa mdomo wangu na kaa la moto? Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Inawezekana ulidanganya sababu ya hofu ya fimbo. Huo ni mdomo mchafu. Inawezekana ulidanganya kwa sababu ya kusema hapa nitafukuzwa shule. Huo ni mdomo mchafu. Ikiwa unaona una haja, inua mkono wako juu tunapokwenda kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo sisi kama familia ya Kitungwa Adventist tumeitikia wito, lakini tumegundua ya kwamba kumbe kazi hii ni kazi kubwa sana. Kazi hii inapaswa kwanza tutakaswe. Baba, ninakusihi tutakase, tuchome kwa kaa la moto, choma midomo yetu ili uovu uliowahi kupita kwenye midomo yetu Baba utakaswe, hatimaye ututumie kwa ajili ya kazi kubwa ya wokovu kwa watu wengine. Asubuhi njema, yuko binti hapa ambaye huenda hata alitamani kukimbia eneo hili. Yuko kijana hapa huenda hata alitamani kukimbia eneo hili, Kwa sababu anaona sasa nitakaaje na kuna watu wananisema vibaya, nitakaaje? Kuna watu ambao wananisengenya. Baba, kwa sababu asubuhi ya leo tumegundua kama Isaya ya kwamba hatuwezi tukakaa katika eneo hili, eneo lako linaloitwa kwa jina lako, lakini bado tukiwa na midomo michafu. Yesu, tuchome kwa kaa lako la moto. Leta badiliko kuanzia form 1 mpaka form 4. Leta badiliko kwetu sisi watumishi, kuanzia kwa mkuu wa shule mpaka mtumishi yule ambaye anaonekana kana kwamba ni wa level ya chini, lakini kwako hakuna mwenye level ya chini. Baba, onekana, leta badiliko, amsha roho ya uinjilisti sisi kwa sisi, lakini pia kwa majirani zetu. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.